Mnastuka nini?
Kitu ya kawaida nini hiyo?
Mnastuka nini sasa? Mnastuka nini? Mrelax. Eh? Relax. Msipigane, msipigane hapana. Si
Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, ukiangalia hapa hivi niko na Nabii hapa hivi na Beki amesema amekuja hapa, kuna kitu ambacho alikuwa anataka kuambia daktari na in a way ambayo itafanya nini, atasaidia na tuweze kumsaidia nani, tuweze kumsaidia dadake ambaye ni Sly aweze kupata vitu zake na kila kitu iko poa. So guys, stay tuned hadi mwisho, ensure kama una like hii video tufikishe 1K likes tafadhali. It cost anything, liking doesn't cost anything. So like this video, alafu hapo chini pia achilia comment yako hapo hivyo chini, alafu tujue mambo inafanya nini, inakuwa vipi. So guys, stay tuned. Mambo vipi?
Mambo, niko poa.
Uko fresh?
Yeah, niko fresh.
Leo umeamua aje? Umekuja umekanyaga chini, umekuja sijui umefunga nini kwa kichwa?
Ah, nilikuwa nimetoka shamba.
Shamba.
Mm. Nilikuwa naangalia hizo kuku na hizo garden ka iko sawa. Mm.
Sasa lakini hata kama ni hivyo, sasa ukaamua tu, ukaamua kuje ukiwa umekanyaga chini, ukiwa ume nini? Umevaa vitu kwa nini?
Nimeamua tu nikuje vile nilivyo juu nimesikia daktari alikuwa anaenda kuondoka. Sasa ili nimalize kumuongelesha ndio nikamalizie. Mm.
Okay. Daktari, mambo vipi?
Ndio. Mzuri.
Ehe.
Mm.
Sasa huyo ndiye dadake Beki na Sly.
Mm.
So amekuja hapa hivi anasema kwamba huyu ndiye Beki sasa. Ndio dadake Sly.
Mm.
So anasema kwamba amekuja hapa hivi na sababu ambayo amekuja hapa hivi ni kufanya nini? Kuweza kumsaidia Sly kila kitu kiwe salama na fanya nini? Na kila kitu kiwe poa. So uko na lipi unaweza sema?
Huyu ni Beki gani? Huyu si Beki.
Eh?
Huyu si Beki.
Si Beki.
Ah, huyu si Beki. Aligeuzwa ni Beki lakini si Beki. Ni shetani.
Huyu si Beki yako hapa?
Si Beki.
Ala? Wewe sio Beki.
Mi ndio Beki.
So daktari huyu ni Beki ambaye tulikuwa na yeye kutoka mwanzo, alikuja hapa, dada yake Sly alikuwa anataka kumsaidia.
Kwani daktari anasema nini? Mi ndio Beki.
Hapana. Huyu si Beki.
Mi ndio Beki.
Mm.
Nimekuja ili uombe ili dadangu vitu zake ziweze kurudi.
Mm. Mm. Huyu si Beki.
Basi mi ni nani? Mi ndio Beki.
Ah,
Mi ndio Beki. Kwani unajaribu kusema nini daktari?
wewe ni shetani. Ulibadilishwa uwe Beki lakini wewe si Beki.
Nimebadilishwa na nani?
Mm.
So let me ask you something.
Yeah.
Baada unakumbuka last time tukiwa tumepatana hapa na wewe?
Eh, nakumbuka.
After tulitoka hapa nini tulifanya kingine?
Si tulitoka tukaenda. Eh, eh.
Tulitoka tukaenda. Aje, tulitoka aje tukaenda kivipi?
Si tulisema daktari anakuja. Eh, ndio ili tuzungumze kila kitu iwe sawa. Eh.
Okay, tulizungumza after hapo tulifanya nini?
Tuliondoka, kila mtu akaenda.
Tuliondoka. Hatukufanya kitu kingine after kuzungumza hivyo, tulitoka tu tukaondoka tukaenda. There's nothing else ambayo tuliweza kufanya.
Hakuna kile ambacho tulifanya. Mm.
So that means haukumbuki tukiomba, sio?
Hatukuomba. Mm.
So hapo ndo nimejua kwamba ni kama unadanganya because tuliomba ndo tukaondoka. Tuliongea tukasema daktari anakuja hapa Nabii, alafu tukafanya nini? Tukaomba alafu tukaondoka.
Hatukuomba. Eh.
Okay, sasa okay, reason yako ambayo imekuleta hapa ni ipi?
Nimekuja kwa sababu ya zile zote ambazo zimefanyikia Sly. Nilikuwa nataka aweze kupata mali yake yote na awe salama. Eh, vile unajua wamesema sijui mambo kuhusu Jini. Sasa nilikuwa nataka arudi apate fahamu zake ili aweze tena kujitegemea. Eh.
What's the difference there? Because hicho ndio kitu ambacho tuliongea last time. That means hauna kitu kingine kipi ambacho umeleta.
Kitu kingine kipya.
Why are you so confused? Unajua unaongea kama mtu ako confused. Na hadi saa hizi sasa daktari naanza kuanza kwamba daktari anasema ukweli hapa.
Si ndio hiyo? Huyo si Beki. Huyo si Beki.
Mi ndio Beki.
Kamwe kabisa. Hapana. Hapana. Huyu si Beki.
Ah, basi Beki yako wapi? Wapi Beki?
Mm, si Beki. Wewe si Beki.
Kama mi sio Beki, Beki yuko wapi?
Wewe si Beki.
Ako wapi Beki?
Mm. Beki yuko lakini si wewe.
Uko sure huyu ni daktari?
Eh?
Totally, totally, totally 100%.
Uko sure huyu ni daktari?
Sasa tena umeanza kuongea vitu hazi make sense.
Unaongea
Wewe ulikuwa umesema unangoja daktari. Sasa eti umeanza kuuliza wewe ni daktari.
usaidi alafu tena alafu unasema huyu ni daktari
Huyu ni daktari kweli?
Wewe ni daktari kweli unamaanisha nini vipi?
kweli. Unamaanisha nini?
Wewe ni daktari kweli?
Mimi ni unaona ni kama ni unaona mimi ni kama
Maybe wewe ni mtu wa kawaida.
Kawaida tu.
Eh.
Wa kawaida na daktari inakuwa namna gani?
Ala, sasa niulize, ulisema kwamba wewe ni Beki, sasa umeanza kuonyesha dharau. Na Beki tulikuwa naye vizuri.
Sasa.
Eh?
Si mimi ndiye Beki?
Haina shida, wewe ni Beki. Beki ambaye namjua hakuwa anaonyeshana madharau, sio mtu alikuwa anaonyeshana madharau. Inakuwa vipi sasa wewe unaonyeshana madharau?
Ah, mi sidhani kama huyu ni daktari.
Madharau.
Huyu sio daktari.
Huyu ni nani?
Mi sijui, maybe ametumwa.
Ametumwa na nani?
Na nani?
Sijui na watu wake.
Watu wake wa gani?
Siwajui.
Eh? Sasa kama wajue watu ambao wametuma, mbona unasema eti ametumwa?
Siwajui.
Totally confused.
Na mbona anasema mimi sio Beki?
Totally confused. No?
Mbona anasema mimi sio Beki na mimi ndio Beki?
Beki gani? Beki kutoka wapi?
Kama mimi sio Beki basi tulete Beki hapa.
Sio beki. Wewe sio beki. Kabisa, kabisa wewe sio beki. Sema kweli.
Beki yuko wapi?
Wewe sio beki.
Mimi nashukuka wewe ni nabii. Nashukuka wewe ni daktari.
Haya.
Enyewe nimeweza kuamini wewe sio Beki.
Wewe sio beki.
Beki si mtu alikuwa anaongea jinsi ambavyo unaongea.
Tena iko mpole. Hata mimi nashangaa ati wewe ni beki gani?
Yaani daktari umesema venye amekuja tu mwanzo tu umejua usie.
Mimi najua. Mimi najua huyu si beki. Anajifanya ni beki lakini sio beki. But makosa si yake. Nimekuwa totally confused. Very very confused.
So daktari huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyu ni shetani.
Ah?
Shetani.
Jini.
Hii ni majini kubwa hii. Hii ni majini kubwa.
Ni ukweli wewe ni jini? Wewe ni jini?
Huyu ametumwa kuja niangamize.
Huyu ni majini
Wewe ni jini?
Huyu ametumwa kuja niangamize.
kubwa.
Mimi hutaniangamiza.
Huyu ni majini kubwa. Since I was born sijaona na macho majini kama hii. Lakini hata kama ni majini, hiyo majini hiyo pia naomba.
So utajitambulisha useme hapa ukweli ama daktari afanye mambo yake?
Mimi ni Beki, ajaribu aone.
Eh?
Ajaribu aone.
Haya. Oh, hujawahi kuona, leo ndio unataka uone, si ndio?
Utajaribu?
Jaribu.
Beki gani? Majini.
Eh?
Huyu daktari ananionea.
Eh?
Ananionea.
Majini.
Haya basi, si akuombee basi.
Maombi gani?
Haya, umekataa kwamba wewe ni Beki.
Mimi ni Beki.
Wewe ni Beki.
Mimi ni Beki.
Uko sure wewe ni Beki?
Eh, niko sure.
Eh?
Niko sure.
Daktari, omba.
Maombi gani?
Omba daktari.
Hakuna kuomba.
Mungu Baba usaidie huyu. Hiyo kitu haiwezi fanya mimi kitu. Unaruhusia nini? Unaruhusia nini?
Eh?
Baba ombea yeye Baba katika jina la Yesu.
Kai. Daktari. Ameenda wapi? Potea kaenda wapi?
Amepotea, iko huko.
Eh? Eh?
Ameenda.
So unataka kumaanisha kuwa mtu?
Kwa mtu.
Na yeye amejaribu kurushia?
Si mimi nilikuwa na hizo vitu hawezi fanya mimi kitu. So unaona kama niko imara?
Eh.
Hizo ni vitu gani? Hizo haiwezi sika mimi. Kama mimi naombianga vitu aina hiyo, ati anaruhusia mimi hivi. Amefanya mimi nini? Kama ingekuwa ni kitu iko ilikuwa ni mijini, lakini mijini haiwezi kufanyia mimi kitu.
So hii ni jini imejaribu kuwataka hapa.
Hakuna, haina nguvu. Mimi ndio niko na nguvu. Unaona hiyo maombi akaenda kabisa.
We, so guys, imagine imefikia mahali penye sasa majini zinaanza kutumwa hapa hivi zianze kuvamia daktari.
Yes. Na hata
Kwa sababu wanaona kazi ambayo na umesema from the start ukasema kwamba huyu sio Beki.
sio beki.
Unajua Beki, mimi nilikuwa najua Beki ni mtu mzuri, haongei vibaya, ametulia na ni mpole.
Tena tena mpole, anatulia, hata akiongea ananyenyekea. Huyu anasema Beki gani? Beki alikuwa anaongea hivyo. Uko na kama iko na jeuri kubwa sana. Ati mimi ni beki, mimi ni beki.
Eh? Daktari, sasa hapa tunafanya vipi?
Hapa sasa vile ikiwa tutamaliza na ujue kila kitu iko na maombi. Na hata vile nimesamba hata sioni kama kuna kitu sasa. Hai, hakuna.
Mwanzo mimi kitu ambacho nilikuwa nataka huyu msichana afanye nini, asaidike. That's the thing I need, asaidike. Alafu pia unajua mimi napenda tunaita kila mtu. Sasa nataka nimuite yule dada yake mwingine. Anaitwa nani? Alikuwa anaitwa huyu si Sly, kuna Beki, huyo mwingine Sasha. Huyo ambaye ni dadake ambaye alichukua bwana yake.
Sasa.
Tumuite hapo jaribu kumuongelesha. Aikataa kusikiza daktari. So unajua venye unapeana mafunzo.
Mimi najua.
Akikataa kama ako na jeuri yake, atapata kumbe daktari pia ako karibu.
So daktari, mimi nashukuru kwa kazi yako na nasema endelea kufanya kazi vizuri. Na maybe mtu akikuja akitaka maombi, naweza mtuma kwako utamsaidia. Na maybe ako mbali, ako US, ako UK, ako mbali kabisa.
Mimi kama ako karibu ye akuje, mimi nitaombea yeye. Na hata kama yako mbali, mimi bado nitaombea yeye.
Hata akiwa mbali, si lazima hata mkuwe physical.
Kile hata akiwa ako mbali, maombi inafikaga, maombi inapandanga ndege, nalipa hata silingi na inaenda paka ifike, paka iguse huyo huyo mtu kabisa, na ikishagusa huyo mtu kila kitu itakuwa poa.
Inaenda tu. Kila kitu kinakuwa salama. So mi kile naomba. So guys, I think umesikia vile daktari amesema yeye sio mganga. No, yeye sio mganga. Yeye kitu anafanya nini ni katika maombi na maybe aweke maji ya kufanya nini ya kuomba ambayo ni holy water, nothing else more than that.
Yeah.
Anything ile kuambia sijui chukua kuku uchinje sijui nini nini, hamna kitu kama hicho.
Hiyo
So guys, sisi kitu ambacho kwanza tuko hapa hivi, Sly aweze kusaidika, apate pesa zake ambazo zilitumika vibaya, kila kitu kiwe salama, arudishiwe. Na hiyo ndio time mimi nitafeel kwamba nimefanya nini, nimeridhika, alafu nifanye nini, ni move next. Mimi katika ndoa yangu nilikuwa na maisha mengi, daktari alisaidia mambo yakakuwa salama. So guys, just stay tuned, remember to subscribe, like this video, comment and also remember share. So kitu ambacho nafanya hapa next ni kwamba nataka nimuite ambaye mtu ambaye anaitwa Sasha. Sasha ndiye like main kwa hii kitu, yeye amesababisha mambo mengi yakaharibika hapa hivi. So nimuite hapa hivi, after nimemuita nisikie like yeye ata complain na daktari ama pia yeye atakuwa hapa hivi fanya nini kupinga. Na ikiwa kupinga daktari, si unajua vile unafanyanga mambo yako.
ndio.
Watu wapewe funzo, wakikataa kusikia vitu zirudishwe.
Mimi nasema kama hiyo atapewa, itarudishwa, itarudishwa.
So daktari, mimi ningependa kabla tutoka hapa uweze kuomba, tufunge hapa hivi. Nimuite huyo mwanadada mwingine pia ajaribu, akikataa kusikiza tujue what next.
Ndio.
Unaweza tuombea daktari.
Wacha tuombe. Mungu Baba, tumeshukuru na tumesema ni asanti. Kile yote wewe umefanya Baba inaonekana, na bado Baba itaonekana. Kila kitu lazima tuweke mbele yako ndio iendelee sambamba vile inatakikana. Baba, mimi najua maombi haiendi bure na maombi haiendi na upepo Baba. Mimi najua leo hii kila kitu itaenda vizuri na vizuri na vizuri sana. Naomba machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen.
So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like this video, comment and also remember you need help, any help kutoka kwangu, mimi nataka daktari aweze kukusaidia, uweze kunireach pale, daktari atakusaidia. Na kama pia unataka loyalty test ama unataka kumwangalia kama mpenzi wako na kucheat ama ako vipi, waweza kunireach, namba yangu iko hapo hivyo pia, waweza kunitext WhatsApp alafu tujue mambo inakuwa vipi.